Kuwasilisha hitaji la kutegemea miundombinu ya maji kwa mfadhili SBL. Aidha, SBL mlikubali ombi la wananchi na hatimaye kutekeleza mradi huu. Mradi huu kwa sasa umekamilika. Nimearifiwa kuwa umegharimu takribani shilingi milioni 293,195,500. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana SBL kwa ufadhili wao mkubwa ambao umetufanya sisi sote tuliopo hapa kuweza kuona sasa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kihanju wanapata huduma ya maji. Aidha, nawashukuru pia WaterAid Tanzania na RUWASA kwa kuweza kutekeleza kukamilisha ujenzi wa mradi huu katika kiwango cha ubora unaotakiwa. Hongereni sana. Sera ya maji ya mwaka 2002 inasisitiza kuwa mwananchi anatakiwa kushiriki katika mpango mzima wa utekelezaji wa ujenzi wa miradi yote ya maji ili kuwajengea dhana ya umiliki wa mradi, hivyo kufanya mradi kuwa endelevu. Hata hivyo, nimefurahi kusikia wananchi wa Kihanju wameshiriki katika sehemu ya ujenzi wa mradi huu. Wito wangu mkubwa kwa wananchi ni kuwataka kuendelea kushiriki katika shughuli zote za uendeshaji na matengenezo kwa kushirikiana na chombo cha huduma ya maji cha Kihanju kilichoundwa na wananchi wenyewe chini ya sheria namba 5 ya maji ya usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Ndugu wananchi, nimearifiwa pia kuwa tayari chombo cha huduma ya maji kimeundwa na kupewa mafunzo, chombo ambacho kitasimamia uendeshaji na matengenezo ya mradi huu ukiwahusisha wawakilishi mbalimbali wa makundi ya watumiaji maji. Chombo hiki ni uhuru, hakitakiwi kuingiliwa kwa shughuli zote za uendeshaji na matengenezo. Wito wangu ni kuwa chombo hiki kinatakiwa kisimamie vizuri utoaji wa huduma ya maji kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali pamoja na sera ya maji ya mwaka 2002. Ndugu wananchi, sera ya maji ya mwaka 2002 inatoa mwelekeo wa sekta ya maji katika kufikia upatikanaji wa huduma ya maji iliyoendelevu kwa kuzingatia gharama kubwa za uzalishaji na usambazaji wa huduma za maji. Sera ya maji inaelekeza kwamba kila mtumiaji wa maji anatakiwa kuchangia gharama za utoaji na huduma ya maji ili kurejesha gharama za uendeshaji na matengenezo, hivyo kufanya mradi huu kuwa endelevu. Kutokana na hilo, chombo cha huduma ya maji kilichoundwa kinatakiwa kuzingatia yafuatayo. Moja, kupanga bei za maji kulingana na gharama za uzalishaji wa maji hayo. Mbili, kupanga mipango yenu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kufikia kurejesha gharama zenu zote za uendeshaji na matengenezo, yaani full cost recovery. Kuangalia uwezekano wa namna kulisaidia kundi la watu wasiojiweza ili waweze kufikia huduma hii ya maji kwa uhakika. Serikali iliandaa na kupitisha sera ya maji ya mwaka 2002. Sera hiyo ndio inaongoza mambo yote tunayohitaji kutekeleza katika masuala yote yahusikanayo na utoaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini na mijini. Katika kutekeleza sera ya maji ya mwaka 2002, wananchi mnatakiwa kuwa na majukumu yafuatayo. Moja, wananchi mnatakiwa kulipia gharama za huduma ya maji kwa wakati ili kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Wito wangu ni kuwa wananchi mtazingatia majukumu yenu kama yalivyoainishwa kwenye sera ya maji ya mwaka 2002 pamoja na sheria namba 5 ya maji ya usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Ndugu wananchi, leo tumekabidhi mradi wa maji unaohudumia baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kihanju. Mradi huu ni wa manufaa kwenu, kwani moja, utaboresha kipato cha wananchi wa Kihanju kwa kutumia muda mfupi wa kupata maji safi na salama kwa bei nafuu. Utapunguza magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo safi na salama. Kujenga mazingira mazuri ya mwanafunzi wa shule ya msingi Kihanju kuwa na muda mwingi wa kujisomea badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji yatokapo shuleni. Utapunguza maambukizi ya magonjwa ya zinaa pamoja na ajali zinazoweza kutokea wakati wa kutafuta maji katika umbali mrefu. Utapunguza kero kwa viongozi tokanayo na malalamiko ya kila siku ya ukosefu wa maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Kihanju. Wito wangu ni kuwa wananchi mtaweza sasa kutumia fursa hii ya upatikanaji wa maji safi na salama katika kuboresha maisha yenu ya kila siku. Ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi huu bado unakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji katika baadhi ya maeneo ya Kihanju. Hata hivyo, nawashukuru RUWASA kwa kutenga shilingi milioni 30,113,872 kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa ajili ya vituo vitatu Ili kupunguza kero ya upatikanaji wa maji safi na salama katika baadhi ya maeneo. Napenda kuwashukuru wananchi, taasisi na serikali zisizo za kiserikali, madhehebu ya dini, washirika wa maendeleo, wadau wote wa sekta ya maji kwa kuungana na serikali katika juhudi zake za kuwapatia wananchi maji safi na salama ya uhakika. Nawashukuru sana Serengeti Breweries Tanzania Limited pamoja na Water Aid Tanzania kwa kutoa msaada ambao umewezesha ujenzi wa mradi huu wa maji kijiji cha Kihanju. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Manyoni. Asanteni sana